Bibi mkubwa unaambiwa huyu ndiye amebakwa.
Mpaka sasa hivi mimi nikisema hivi vimpunga vyangu vyote wamelamba.
Wananchi wa kijiji cha Peapea kata ya Ludewa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro wameiomba serikali kuingilia kati changamoto ya wafugaji jamii ya Kimasai kudaiwa kuingiza mifugo yao kwenye mashamba nyakati za usiku kisha kuwapiga wakulima wanaokutwa wakilinda mashamba hayo, huku wengine wakidaiwa kubakwa na kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na wafugaji hao. Hayo yanabainishwa mbele ya mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka kwenye mkutano wa hadhara wenye lengo la kusikiliza kero za wananchi hao. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Inaniuma sana. Kuna bi mkubwa anaitwa Bi Mwenda, anakaa hapa Batini, akiwa analinda mpunga, bi mkubwa. Subhanallah alazim. Mama mkuu wa wilaya, kama angekuwa dada yako au mama yako, siku hiyo ungepigana siku hiyo hiyo, ungewahamisha siku hiyo hiyo. Bibi mkubwa unaambiwa huyu ndiye amebakwa na vijana wa Kimasai watatu wamembaka bi mkubwa. Inatia huruma sana. Haiishii hapo. Mabi mkubwa, Mama Godeni, Mama Godeni, mama wa Chama cha Mapinduzi, muasisi, amekwenda kuchezeshwa singeli na watoto wa wafugaji. Singeli mama, katika tukuone kiuno chako ya Dar es Salaam.
Furugu furugu la Wamasai. Mpaka sasa hivi mimi nikisema hivi vimpunga vyangu vyote wamelamba. Nasema sasa mimi katika uzee huu nitaishije? Kulala polini nikawa nashindwa, niko peke yangu. Nitalalaje polini? Nikawa nashindwa. Kwa kweli mkuu wa wilaya, tusikie kilio cha wananchi wa Ludewa Peapea.
Usiku kama usiku, mwenyekiti shahidi, saa 9 za usiku mimi natoka nyumbani, watu tunalala mashambani. Saa 9 mtu anatoka nyumbani unakwenda kulala shambani, kwenda kumlinda nani? Masai ni mfugaji. Je, unapolinda pale pale, yeye akija leo usiku anakuangalia. Je, mpo wangapi? Upo mmoja, mpo wawili, wamekuja ni watatu, wanne, watano. Wamekuja na silaha zao. Cha kufanya kinachoendelea hapo ni fimbo kwenda mbele.
Msimamo wetu, hatuungi mkono hivi vitendo. Mfugaji na mkulima wote tunawahitajia, kwa sababu wote kwanza ni Watanzania, wote ni raia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini lazima tuheshimiane. Haiwezekani upande mmoja unakuwa kinara wa kurudisha nyuma jitihada za upande mwingine. Na kwenye hili ndio maana leo nimekuja kuambia tupeni ushirikiano, tuna jambo kubwa tunakwenda kulifanya ili pande zote mbili muishi kwa amani, ili pande zote mbili tuheshimiane. Wakati huu wote tunategemeana. Lakini tukienda kwa mwendo huu ambao nimeusema, ndugu zangu, tutaishia kulaumiana tu, na zaidi ninyi ndio mtaishia kwenye lawama. Hakuna mwananchi yoyote mwenye haki ya kujichukulia sheria mkononi. Ukiyafanya hayo wewe na kikundi chako na kigenge chako, tutakunasa tu. Na niwaombe sana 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 msiingie kwenye niliwaomba juzi na ninawaomba tena leo. Kama kuna jambo lolote, vyombo vinavyohusika vipo, jeshi la polisi lipo na vyombo vingine vipo, mahakama zipo. Hebu tufuateni utaratibu.